Tunawapeleka katika ripoti hii inayohusiana na siku hii ya leo muhimu kwa Wakristo kote duniani, ikiwa leo inaanza kipindi cha mfungo wa siku 40 kinachojulikana kama Kwaresma, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea sikukuu ya Pasaka. Leo hii ni Jumatano ya Majivu, ambayo ni tukio la kupakwa majivu katika paji la uso kwa waumini. Ni yapi lakini matarajio ya Wakristo katika mfungo wa mwaka huu? Mwandishi wetu Veronica Natalis anayo taarifa kamili.
Kulingana na maandiko matakatifu ya Biblia, Wakristo wanahimizwa kumrudia Bwana kwa mioyo yao yote kwa kufunga, kulia na kuomboleza kutokana na maovu yanayotendeka duniani ili Mungu aweze kuachilia msamaha wa dhambi. Tukio la kupakwa majivu kwenye paji la uso ni ishara ya majuto na kukumbuka kwamba mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Tofauti na matarajio ya ujumla kwa baadhi ya madhehebu ya Kikristo, lakini Mkristo mmoja mmoja aliyedhamiria kufanya mfungo huu huwa na matarajio binafsi. Si za msemo kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, anaeleza matarajio yake katika mfungo huu.
Ningependelea kuona mabadiliko mengi, sio kwangu tu, pamoja na kwa Wakristo wengine, ili tuweze kumcha Mungu na kutenda mema na kuacha mabaya na kufuata vile ambavyo Yesu Kristo alitufunza. Nadhani uwe ni mwezi wa toba, sio kwangu tu, pamoja na kwa Watanzania wengine wote. Tumwombe Mungu ili aweze kutusaidia tumalize mwezi huu salama.
Misa ya Jumatano ya Majivu huadhimishwa na makanisa ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo na ni moja kati ya matukio muhimu katika kalenda ya kanisa. Kwa upande wake, Kanisa Katoliki lenye waumini wengi zaidi duniani, hii ni ishara ya kuanza kwa siku 40 za kutafakari kwa undani fumbo kuu la upendo wa Mungu linalofunuliwa kwa kujitoa kwake na kufa msalabani, kifo cha aibu ili kuchukua aibu ya wanadamu. Ni kipindi ambacho watu hujitoa kwa matendo mema, kuachilia msamaha na kutafuta majibu ya matatizo ambayo yameshindikana kupatikana katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Baadhi ya vijana wa Kikristo wanasema kwamba
Kwa majina naitwa Recho Sanga, natokea Rukwa, wilaya ya Sumbawanga. Katika Kwaresma hii nitahakikisha namjua Mungu zaidi na nitafunga kwa ajili ya mambo mbalimbali. Nawatakia Kwaresma njema yenye baraka.
Kwa majina naitwa Dickson Alexander, ni kijana Mkristo, natokea Arusha. Nimekuwa na matarajio mengi, lakini kubwa kuweza kudumisha na kuyaweka mahusiano yangu na Mungu kwa ukaribu zaidi, kumkaribia na kudumu katika neno lake.
ujumbe wa Kwaresma kwa mwaka huu 2025 kutoka kwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis unasisitiza kutembea kwa matumaini, akiwasihi Wakristo kusaidia wasiojiweza pamoja na wale ambao wanakumbwa na majanga ya vurugu na taabu. Veronica Natalis, DW, Arusha.